Zimepita siku chache tangu kupatikana mwili wa Neema ambaye alikuwa mfanyabiashara katika soko la Kariakoo na ambaye aliweza kupata ajali katika kudondokewa na gorofa na vitu kama hivyo hapo. So aliweza kuzikwa nyumbani kwao kule Mbeya, lakini inasemekana kipindi wanapata matatizo hayo pale ofisini kwake au kwenye biashara yake, kwenye duka lake, alikuwa na mdogo wake ambaye anafahamika Pude. So kwa takriban siku zote hizo mwili wake haukuweza kupatikana na kuhofiwa pengine labda amefariki na nini. So juhudi za kuendelea kumtafuta zilikuwa zinaendelea, lakini hatimaye siku ya leo mwili wake umeweza kupatikana. Kwa hiyo hili ni pigo kwa familia ya Mwasamba. Mama huyu ameweza kupoteza watoto wawili kwa mpigo. Ni jambo la kusikitisha kweli kweli. So taarifa hizo pia zimeweza kuthibitishwa na ndugu wa familia mwenyewe na kusema kwamba tayari mwili wa binti yao umepatikana. Huyu ni baba mdogo kabisa wa binti huyu ambaye anafahamika kwa jina la Pude. Huyu ni mdogo na yule ambaye mwili wake uliweza kupatikana ambaye ni dada mtu anaitwa Neema. Kwa hiyo mwili wake umeweza kupatikana lakini upo katika hali mbaya. So wamekaa kama kikao, familia, ndugu, wanaweza kujaribu kufikiria namna ya kufanya ili taratibu za mazishi ziweze kuendelea, kwa sababu kutokana na mwili namna ambavyo umepatikana. Kwa hiyo kuna mawili, inawezekana huu mwili ukapumzishwa Dar es Salaam au wakaupeleka kule nyumbani kwao ambapo ni Mbeya. Lakini watu wengi sana pia wameguswa na hili. Tumeona namna ambavyo mastaa mbalimbali pia wameweza kuposti na kuwapa pole kama familia. Lakini kwa upande wa wafanyabiashara wengi, kwa mfano Chris Outfit, yeye mmoja kati ya kijana ambaye anafanya biashara ya nguo, yeye pia amekuwa katika rotation ya watu wake ambao wa karibu sana ni marehemu hawa, kati ya dada mtu pamoja na mdogo mtu ambaye kwa sasa hivi pia ni marehemu. Kwa hiyo amesema kwamba tayari mwili wake umepatikana. Kwa hiyo pia tumeona Irene Uwoya kupitia peji yake ya Instagram ameweza kutoa pole kwa familia na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu wiki nzima tuko tunaona namna ambavyo watu wamekuwa wakiposti na kusema kwamba mwili wake hujapatikana na kuhofiwa kwamba kwa sababu siku nyingi zimepita, takriban mpaka leo ni siku ya 6. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida unapata kuona hapo mtu ukiwa katika mazingira kama haya ya kubanwa na kifusi, ukakosa chakula. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ya kusikitisha kwa sababu siku nyingi yupo chini. Kwa hiyo kutoka akiwa salama ni jambo tu la Mwenyezi Mungu, lakini mwili umepatikana, lakini tayari ameshafariki. So tuendelee kuombea ndugu zetu wote ambao wameweza kufikwa na janga hili, lakini pia tuendelee kuwapa au kuwatia moyo familia, jamaa na marafiki ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na msiba huu. Unaweza kushare comment yako chini ya video hii, like, lakini pia unaweza ukasubscribe ili uweze kupata update zingine kutoka hapa Cliff Media. Ciao.